Bwana asifiwe sana. Baba wa kiroho ni nani? Baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu amemwamini, ambaye Mungu amemwamini akamkabidhi wewe. Wewe sio mwili, wewe ni roho yenye nafsi. Baba wa kiroho ni nani? Ni mtu ambaye Mungu amemwamini akamkabidhi wewe ili akulee kiroho. Ni jukumu la baba wa kiroho kukulisha chakula cha kiroho ili rohoni ukue. Kuna aina mbili za ukuaji. Kuna ukuaji wa mwili. Mwili unakula chipsi, kuku, protini na nini, vitu kama hivyo, wanga, si wanga. Unakula mwili ili ufanyaje? Ukue, si sawa? Kama mwili hautakula hauwezi kukua. Ndio tunasema amedumaa, anakwasha koo, akui huyu. Kwa nini akui? Kwa sababu hali. Ndivyo na roho ilivyo. Roho inapaswa ile, roho inapaswa ile ibadilike, ikue. Sasa leo kuna watu mwilini wamekuwa, lakini rohoni bado wamedumaa. Kuna watu wako makanisani, rohoni wamedumaa na hawataki kula ili rohoni wakue. Kama hautakuwa rohoni, shetani atakuonea kila siku, adui atakuonea kila siku. Sasa ni jukumu la baba wa kiroho kuhakikisha roho yako inakula, kuhakikisha unakuwa kiroho. Na wewe lazima sasa uhakikishe na upende kukua kiroho, sio kuanzia Januari mpaka Desemba uko vile vile, hauna mabadiliko ya rohoni. Kuanzia Januari mpaka Desemba, tangu ulipookoka, leo una miaka 7 kwenye huduma, una miaka 6 kwenye huduma, una miaka 5 kwenye huduma, lakini bado ni bebi, bado ni mchanga wa kiroho. Ni lazima ifike kipindi sasa utamani kukua. Bwana asifiwe sana. Na kitu gani kina Biblia inasema tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu ambalo halichakachuliwa, neno la Mungu ambalo limetoka kama lilivyo. Unapolipokea na kuliishi, lazima kiroho chako kikue. Hauwezi ukasema nina miaka 7 kwenye wokovu, tukikuangalia ni vile vile, hauna badiliko lolote la rohoni. Huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kufanya chochote cha kimungu, huwezi kushuhudia, upo tu, upo tu. Maanake wewe ni mchanga wa kiroho. Tunaposema kwamba huyu amekuwa kiroho, tunaangalia utendaji wake wa kazi kwenye nyumba ya Mungu. Tunaangalia ya kwamba huyu anapokuja majaribu sio mwepesi wa kukwazika, sio mwepesi wa kuchukia na kuacha kanisa. Ukiona ni mwepesi wa kukwazika na ni mwepesi wa kuchukia, wewe ni mchanga wa kiroho, haujakuwa. Majaribu yanakutengenezea msuli, majaribu ni changamoto ya kukukuza kiroho. Kama unataka ukue kiroho, usiogope majaribu, bali majaribu upambane nayo. Ukiyashinda unakwenda nafasi nyingine ya ukuaji. Unapozaliwa katika roho, ni lazima uanze kunywa maziwa yasiyogoshiwa. Ni lazima uamue kusimama. Ni lazima uamue sasa, nataka